Jina langu ni Assistant Inspector Dr. Christina Onyango, mratibu wa kituo cha One Stop Center Amana. Lengo la kuja kwenye mashule haya kutoa elimu ni kutokana na kesi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambazo tunazozipata. Kesi nyingi hasa zinaonekana watoto wanakuwa wanalawitiwa, wanabakwa. Kwa hiyo kutokana na hivyo tumeona bora tuwafuate wenyewe mashuleni tuweze kuongea nao na kuweza kujua tatizo ni nini. Na haswa kulingana na vile ambavyo kama wanavyokuja kuripoti kwenye mkoa wetu wa kipolisi Ilala, haswa kwenye vituo vyetu vya One Stop Center, unakuta wengi wamefanyiwa manyumbani kwao na wengine mashuleni. Sasa hii inatusaidia hata kuunda zile klabu za watoto mashuleni ambazo wenyewe kwa wenyewe waweze kuzungumza na kuweza kuongea. Kwa sababu kama hapa tumeweza kutoka kwenye shule moja na kuweza kuja shule nyingine, lakini haswa tumeweza kujua vitu vingi ambavyo watoto wanaweza kufanyiwa manyumbani, lakini wanakuwa hawana sehemu ya kwenda kuripotia. Kwa hiyo kama hapo tumeweza kuwaelekeza vitu vingine waweze kuwaripoti kwa walimu na vingine hata kuambia wazazi. Lakini imeonekana wazazi wengi hawapo karibu na watoto wao. Hii imechangia kwa kiasi kikubwa watoto kuwa mbali na wazazi. Hata unapoongea na mtoto anakuambia nende nikamwambia mama ataona mimi nimefanya tabia mbaya. Lakini hii kutokana na nini? Mzazi hayupo karibu na mtoto. Kwa hiyo tunawaomba sana jamii husika iwe karibu zaidi na watoto wao. Pale wanapokuwa karibu na watoto wao itawasaidia zaidi kugundua vitendo ambavyo watoto wao wanafanyiwa haswa majumbani kwao, mbali na masuala ya shuleni, manyumbani kwao. Vingi vinaonekana vinafanyika ni majumbani, sio mashuleni. Sasa na wale watoto jinsi wanavyoogopa wazazi, wanaogopa hata kuambia walimu, wanahisi kama walimu watawaambia wazazi wao. Kwa hiyo tunaomba wazazi wawe karibu na watoto wao, itawasaidia zaidi kugundua watoto vitendo vya ukatili vinavyofanyika. Mkoa wangu wa kipolisi Ilala, ukubwa tatizo la ukatili wa kijinsia bado ni kubwa. Na ndio maana umeona hata mimi nimeweza kutoka maofisini na kuweza kufika eneo la tukio na kuangalia ni kwa sababu gani haya masuala ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia haswa kwa watoto kwa nini vinazidi kuongezeka. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa. Jeshi la polisi kama jeshi la polisi haliwezi likafanya kazi peke yake. Hata tukiangalia mfano W, ukiandika W, anayesimama upande huu mwingine inakuwa ni 3, anayesimama huku inakuwa ni M. Kwa hiyo tunaposhirikiana pamoja, mfano kama hapa sasa hivi tumeshirikiana na shirika la WAJIKI nao kwa kupaza sauti na hii swala la rushwa, usafiri salama bila rushwa ya ngono inawezekana. Kwa hiyo wao wanapaza sauti kwa nafasi yake, upande wa waratibu elimu wanapaza sauti kwa nafasi yao, jeshi la polisi tunapaza sauti kwa nafasi yetu. Matokeo yake na uhakika kabisa hivi vitendo vitapungua ama sio kuisha kabisa. Wazazi tunaomba sana waje watoe ushirikiano kwa upande wa kesi zetu zinapofika mahakamani. Wazazi wengi hawataki kutupa ushirikiano. Kesi inaenda mpaka inafika mahakamani, lakini matokeo yake unaenda kumchukua kama shahidi aje kutoa ushahidi mahakamani, anakataa. Lakini mwanzoni ameripoti vizuri, lakini ukija ukifuatilia unagundua ni nini? Wanalipana hela mapema huko. Wakishalipana, kwa hiyo mzazi anaona haina haja ya kufika mahakamani. Wito wangu jamani, wote kwa pamoja tusimame pamoja, tuachane na masuala ya rushwa ya aina yoyote ile, kwa sababu hata unapopewa hizo hela huko nyuma ili uharibu kesi hiyo nayo ni rushwa. Tuachane na masuala yote ya rushwa ili tusimame kwa pamoja tuweze kutokomeza masuala ya ukatili wa kijinsia. Polisi peke yetu hatuwezi bila nyinyi wazazi kushirikiana na sisi.
Mimi naitwa Samaha Rajabu Semanga, natokea katika taasisi ya WAJIKI, wanawake katika jitihada za kimaendeleo. Tumetembelea katika wilaya Ilala ili kutoa elimu katika shule za kata ya Gongo la Mboto, katika kata ya Gongo la Mboto shule ya Jaika, Mwangaza na Maarifa, kutoa elimu ya rushwa ya ngono na madhara yake na jinsi ya kujitetea unapopatwa na matendo ya rushwa ya ngono. Tumeweza kuonana na wanafunzi, wameonyesha uelewa mkubwa wa masuala ya rushwa ya ngono na wameweza kujitambua, lakini pia tuliongozana na polisi dawati, nao pia walitoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wakaelewesha ukatili ni nini, wanapofanyiwa ukatili wapi waripoti. Watoto waliweza kufahamu haki zao kupitia elimu ya rushwa ya ngono, lakini pia na kuweza kufahamu kupata namba ya 116 pale wanapotendewa matendo ya kikatili, ukatili wa kijinsia na kwenda kuripoti. Na WAJIKI tulitoa katika mwendelezo wa kampeni yetu ya Safari Salama, tuliweza kuwaelewesha wanafunzi ni jinsi gani ya kuchukua hatua wanapofanyiwa vitendo vya ukatili wa rushwa wa ngono, na pamoja na kufuatana na madereva bodaboda, bajaji wa kata ya Gongo la Mboto, wameweza pia kuwapa elimu wanafunzi kuhusu ukatili wa rushwa ya ngono na kuweza kusema kwamba wao watachukua jukumu la kuwalinda wanafunzi hawa dhidi ya vitendo vya ukatili wa rushwa ya ngono, na wamekubali kwamba wao watakuwa walezi na majukumu yote ya rushwa ya ngono Kwa wanafunzi wa katika kata hii na katika kata zingine za Gongo la Mboto. Mapokeo ni makubwa, kwanza kwa walimu wao wamejitahidi kutupokea vizuri na kutushirikisha na wanafunzi, lakini pia wanafunzi wamefurahia somo hili na kuonyesha hali kabisa ya kutaka kuelewa masuala mazima ya rushwa ya ngono, na wengi wao walisema kwamba kweli baadhi ya wanafunzi wanafanyiwa vitendo vya rushwa ya ngono katika vyombo vya usafiri na hasa bodaboda. Wamesema kwamba bodaboda zinachangia katika masuala ya ukatili wa rushwa ya ngono.
Anaitwa Mwalimu Monica Geras Rugeyamu, ni kaimu afisa elimu kata ya Gongo la Mboto. Siku ya leo tumetembelewa na wageni kutoka Central, wamekuja hapa maaskari pamoja na UWAKI, wamekuja kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi wetu juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu pamoja na rushwa ya ngono. Inaonekana vitendo hivi vimekithiri sana katika mashule yetu. Shule nyingi sana zinaathirika, watoto wamekuwa wanaombwa rushwa ya ngono, mfano hata kwenye madaladala au kwenye pikipiki ya hizi bodaboda, mtoto anaombwa rushwa ya ngono kwa sababu hajitambui na hajui madhara yake. Unakuta anatoa hiyo rushwa ya ngono, matokeo yake anakuja kupata madhara mbalimbali ikiwepo ni magonjwa ya zinaa, ukimwi na kadhalika. Kwa hiyo wageni wetu wamekuja kututembelea na sisi tukaamua kuja kwenye mashule yetu kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi wetu. Na tumekaa tumeongea na wanafunzi wa shule tatu za kata ya Gongo la Mboto. Tumeanzia shule ya msingi Maarifa, tukaja shule ya msingi Mwangaza, na hapa tuko katika shule ya msingi Gongo la Mboto Jaika, ambapo tumewapa wanafunzi wetu elimu jinsi ya kuepuka hizo rushwa za ngono, na watakapopata hayo matatizo, labda aidha wamelawitiwa au wamepata tatizo lolote linalohusiana na ngono kwa urahisi, aende wapi? Nani wa kwanza kumwambia? Ataenda kumwambia mzazi. Akiona mzazi labda haelewi vizuri, atakuja kwa mwalimu, atamwambia mwalimu ile tatizo lilompata. Akiona pia hapaeleweki, kuna namba ambazo afande wamezitoa kwa ajili ya kufanya mawasiliano ambayo ni 116. Tukawasisitiza sana wanafunzi watakapopata hilo tatizo wahakikishe wanasema, wasiwe kimya, kwa sababu watakapokuwa kimya itasababisha madhara, wengine watapata maradhi ambayo hawakuyatarajia. Na tukawaambia kabisa, mtu yeyote atakapokushika sehemu ambayo sio rafiki ukashtaki. Yani nia ya kushtaki ni kwamba ni kumfanya mtoto awe tension. Kwa chochote nitakachofanyia usitakiwe kunyamaza. Yani tunamfungua mdomo asiwe kimya, aweze kuongea na kusema nini amekumbana nacho. Majumbani kwetu sasa hivi hali za umaskini zimezidi. Unakuta analala na shangazi, mjomba, baba mdogo na nani. Kuna mwingine unakuta anamfanyia mtoto matendo ambayo sio rafiki. Mtoto hana cha kusema, labda anajua ni baba au ni shangazi, ni mjomba, nitasema wapi? Kwa hiyo leo tumempa elimu. Utakapoona kama huwezi kumwambia mzazi, mfuate mwalimu, mwambie. Ukiona mwalimu haelewi, tumempa namba ya kupiga. Piga hiyo namba, utapata msaada ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo nia na madhumuni ya safari yetu ya leo ni kuelimisha watoto wetu waweze kujua jinsi ya kuepuka hizo rushwa ya ngono na kuepuka unyanyasaji wote wa kijinsia ambao unaweza ukamkuta. Asiwe kimya, afungue mdomo wake, aseme nini kinamkabili, nini amepata. Hiyo ndio itakuwa ni rahisi kwao kuweza kujiepusha na haya majanga, kwa sababu yametapakaa sana. Watoto wengi wanalawitiwa, wanabakwa, lakini wanakuwa kimya. Mzazi kama mzazi unakuta hata anaweza kaambiwa kitu hata nani hawezi kutilia maanani, labda anajua ni ndugu, ni jamani, nikisema hivi labda undugu utakufa. Kwa leo tumemfungua macho na masikio mtoto aweze kuwa wazi, aseme nini kimetokea katika maisha yake, nini ili tuweze kumpatia msaada kwa urahisi zaidi.